Vitu vingi vimeongelewa sana kuhusu labda barabara, maji, umeme, sawa, hospitali. Ni kweli tunaishi ndani ya Dodoma mjini, ndani ya jiji, lakini vitu hivyo vyote havipo. Kwa nini? Mimi sijui. Na kama mnajua watangazaji na waandishi wa habari mtuambie. Lakini kwa sababu tupo ndani ya jiji, hivi vitu hatuvipati na vingi vimeongelewa sana na wenzangu. Tushaongea sana, yani imefika kipindi tumeongea mpaka imefika kipindi tumechoka. Na kwa labda kwa mimi labda binafsi yani ningeweza kusema kama umeme hatuna shida nao, usije tu kabisa, kwa sababu tushazoea kutumia sola. Maji tushazoea kunywa maji ya nini? Ya visima. Ya wasituletee kabisa. Sawa. Kama zahanati tushazoea si kwenda kutibiwa sehemu zingine, wasilete. Hii ikiwezekana hata wafunge tu tusipate zile huduma. Tushazoea kutibiwa sehemu zingine, umeona? Lakini vyote hivyo vinaungana na vitu viwili, yani serikali na chama. Hivyo kipindi serikali watambue kwamba kuna watu ambao wameweka madarakani. Sawa? Kwetu sisi hapa tunaishi Zepisa. Zepisa kuna changamoto sana kati ya chama na serikali. Inafika kipindi wananchi leo hii mnaona tunaanza kupiga ruwangi ili watu wajae, kwa sababu wamechoka kuitwa kitu hapa, vitu wanavyoongelea ni vile vile vya siku zote tu. Tutafanya, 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 tutafanya. Hata mtoto ukimwambia nitakuletea pipi, nitakuletea pipi, nitakuletea pipi, mara mbili mara tatu, inafika kipindi mtoto anashinda kutoa neno gumu kwa mzazi kutokana ni muongo. Tumechoka na uongo. Sawa eh? Serikali na chama kuna tofauti. Inafika kipindi hata mikutano haifanyiki hapa kijijini. Serikali hii wakiita watu tuje kwa ajili ya mikutano, hatuji. Moja hapo ni mimi siji, kwa sababu tumechoka na uongo. Yaani muunganiko umekuwa hamna. Na hata vinavyofanyika hapa kijijini nafikia kipindi hatuvifahamu kupitia mapato na matumizi, hatusomewi. Ni serikali hiyo hiyo. Ukitaka kuhoji utapigwa bla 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 bla, mwisho wa siku unatulia. Na tayari tushatulia sisi. Msione hivi tumekuja hapa, tulishatulia.
Kwa sisi wakina mama shida yani hospitali, angalau tunashukuru Mungu kwa kweli hospitali ipo, lakini basi vifaa vimekuja, lakini bado wahudumu tunapata shida sana. Wajawazito unakuta muda wa kujifungua uende mpaka Nunge huko, sijui Bwawani, tunapata shida sana. Maji Zepisa tunalala kwenye visima jamani, hivi kwani wasituhudumie maji? Ukiangalia kweli eti si katika manispaa gani ambaye tupo kwenye manispaa tunapata shida maji. Barabara hamna usafiri. Usafiri unakuja kipindi cha kiangazi, lakini masika hakuna usafiri, tunapata shida jamani. Hivi kwa nini wasitufikirie Zepisa na masuala ya umeme jamani? Tunaomba ni hospitali tayari tumeipata, lakini maji, barabara ndo kero kwetu.
Tunaonekana watu ambao kama tumesahaulika, tunaletewa taratibu za umeme, tunaletewa. Sasa kwa wakazi, kwa leo nyinyi waandishi wa habari mmefika hapa, nataka mtuelekeze hivi kwa jiografia hii ya kutuletea sisi nguzo za 320,000 wakati umeme wa REA upo, na kama sisi tumesahaulika kwenye taifa hili, basi hata kipindi cha kampeni mbona mandinga na magari ya kifahari ma Range Rover yanaingia huku wakati wa kampeni? Kama haya yanawezekana, kwa nini kwenye swala hili la umeme wasituletee? Na kama hatutambuliki, tumesahaulika, basi watu wache kabisa, tujitegemee, tutaenda vijiji vya jirani. Na sisi tunataka tuone wake zetu wakijifungua kwenye jengo hili na umeme. Lakini sasa jengo kubwa kama hili hata sola bado halina.
Saizi wamama hata ndoa nyumbani zinashindikana kwa ajili ya maji. Mtu anaondoka saa 2, mwingine anaamka saa 8 usiku, anajua hapa nikienda saa 8 nitakuta watu wameshapungua. Ukienda saa 8 usiku kisimani, unarudi saa 12 asubuhi, umechoka, hata muda wa kwenda kubelega unakuwa huna. Ushahidi kamili, kisima hicho hapo kipo karibu, na mwende mkaone wamama wapo juani wanateseka kwa ajili ya maji. Kisima tumechimbiwa pale cha maji, lakini kimeachwa hivyo hivyo. Tunaiomba serikali tusaidie kupitia hilo. Tunamshukuru Mungu, zahanati tunayo hiyo hapo, wahudumu tunao. Hata mimi nayeongea hapa ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Tupo pale na wahudumu wetu, lakini changamoto ni maji. Wanafanya kazi katika wakati mgumu, maji hamna. Wanakuja asubuhi, ikifika saa 9 wanaondoka. Imetokea emergency, kaja mama mjamzito, tumbo limekuja la haraka, natakiwa dokta amzalishe, maji hamna, atamzalishaje? Umeme hakuna. Hospitali imekamilika angalau kidogo, lakini vyoo havijakamilika. Hospitali ipo. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunaongea kwa uchungu, naongea kama mama kwa uchungu, tunaomba serikali ituone.
Tunaomba kero hizo tano ambazo ndio maana mimi kero yetu tunamwomba Rais Dr.
Suluhu Hassan aje aitembelee Zepisa. Nasema hivi ndugu waandishi wa habari, kero hizi zote tano wapo mawaziri. Wapo mawaziri, yuko waziri wa maji, yuko wa umeme, yuko wa barabara, yuko wa nani, wote hawapo, lakini hawajaja. Je, kijiji hiki kilipoumbwa wametuona tukoje?
Musa Mahamdu Rashidi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Zepisa B. Ni kweli kero wanayolalamika wananchi ni sahihi. Toka tumeingia madarakani tunafuatilia masuala ya barabara, umeme, zahanati na maji. Lakini barabara ilikuja kumwagwa kifusi kilomita kadhaa tu, kilomita moja kuja stendi hapa hakuna. Masuala ya umeme tumefuatilia vya kutosha kiasi kwamba inakatisha tamaa. Kila tukienda ni majibu tunaweza kusema ya kisiasa binafsi, kwa sababu kama mtoto analia ana njaa, na kama unamwambia nyamaza utakula, hali lazima abaki na ile hali. Kwa kero zilizosemwa, shuleni kuna vyoo vinavyotakiwa kutumia maji, lakini maji hapa kijijini ni tabu, hakuna. Wakina mama walivyosema ni kero sahihi. Tukija upande wa barabara, ikifika masika hatuna barabara, na juzi nilikuwa TARURA kwa injinia mkuu, ni ahadi. Kwa hiyo anapokuambia tutakuja kutekeleza bila matokeo, uaminifu unazidi kupotea. Kiujumla, tuombe waandishi wa habari, taarifa zilikuwa hazifiki sehemu husika, awamu hii zifike sehemu husika, naweza hata kwa mama, kwa sababu sisi wenye viti mpaka tunaleta usimbana Yanga na wananchi wetu, japo sisi wenye viti nasi ni wahanga pia kama wananchi wanavyolalamika, kwa sababu kama ni mtumishi kwa Zepisa hii naweza nikaomba uhamisho, lakini kwa sababu ni mzaliwa na ni mkazi wa hapa, kero hizi zinanigusa na tunaumia kweli kweli. Tuombe hata mama akitusikia, hebu atusaidie. Baadhi ya jengo la afya liko tayari, kuna sehemu 95% bado umaliziaji, lakini barabara zisipotengemaa hata ambresi itakujaje hapa Zepisa kuweza kumbeba mjamzito kumpeleka kunakotakiwa. Umeme hapa Zepisa toka vijiji vianze, siwezi jua kuna mpango gani, umeme haujaguswa. Tuliomba wakaja kusurvey TANESCO, baadaye tukaomba wale wakaja kusurvey, lakini mpaka sasa majibu bado hayalizishi, kwa sababu majibu ya wananchi na sisi viongozi wao ni kuona vitendo, eza nguzo au nywaya kutundikwa. Kwa ujumla hizi kero ni sahihi. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Zepisa B niseme tu kwa uchungu kilio cha wananchi, na mimi pia ni miongoni, maana si wote ni wahanga. Hebu serikali tutambue nasi ni sehemu ya Watanzania. Mbaya zaidi tupo ndani la jiji la Dodoma, lakini kuna utofauti mkubwa kati ya mitaa mingine na mitaa hii ya Zepisa A na B. Asanteni.
Majina yako na